Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Ndo brand new song kutoka kwa Vanessa Mdee pamoja na KO, Mambo Mseto, tunakupatia vitu moto, si ndio?
Oyo.
Anyway, tukizungumza kuhusiana na mapenzi, hii ngoma inakwenda kimapenzi mapenzi. Juzi yani, hongera bwana, juzi.
Hongera nini?
Ngoja, juzi hatimaye mliamua kuweka wazi kwamba oh, mimi wewe na Jux kwamba mpo kwenye mapenzi. Kwa nini iliochukua muda mrefu by the way kuweka wazi kwamba wewe na Jux msanii mwenzako mna date?
I mean, mi sio mtu mwazi hata hivyo, yani asili yangu sio mtu wa kuongea ongea vitu vyangu. Kwa hiyo yani mtu akizidi kuniuliza nasikia kero pia. Kwa hiyo lakini muda wake ulikuwa haujafikia wa kuongelea, alafu kwa sababu wote tuko kwenye limelight, ukishaanza kuongelea watu wanatia maneno yao.
Eti?
Unaona? Kwa hiyo ilikuwa mpaka foundation ilivyokuwa stable ndo tukaanza kuongelea.
Aha. Okay, sasa uhusiano wenu labda unawasaidia vipi kimziki, labda kufanya vizuri zaidi? Unawasaidia vipi?
Kusema kweli Jux ananisaidia sana mimi kimziki, yani katika kuandika pia na kuwepo studio na utengenezaji tu, tunashauriana sana kwenye utengenezaji wa mziki. So I'm very happy that ana hicho kitu fulani hivi ambayo anaweza kunishauri zaidi ya mtu yoyote wa kawaida, unaona.
Okay. Ah.
So anani motivate, ananipush, ananieleza vitu ambavyo nakosea, sehemu ambazo naimba vibaya, ananiambia hapa umeimba vibaya, hivyo hivyo.
Okay. Collab inakuja?
So vitu kama hivyo. Tumeshaimba nyimbo. In fact, uhusiano wetu ulianza studio.
Ah.
Tunafahamiana studio zaidi kwanza. Kwa hiyo tulishatengeneza ngoma nyingi sana pamoja. Yeah.
Ah, habari ndio hiyo.
Muangalie.
Anyway, hebu sema na Mkenya, shabiki yako Mkenya ambaye anakusikiliza.
Oh my gosh, kwa Wakenya ambao wananisikiliza mmeonyesha love ya ukweli na washukuruni sana. Ndio maana leo hii niko na mzazi hapa, kwa sababu nimesema jamani nisiwaache watu wangu wa Kenya kwa upendo wao wa dhati. Natamani nije kufanya show tena na tena hapa na ana imani kwamba nitakuwepo zaidi.
Aha.
Msisahau kwamba Jumamosi hii nitakuwa na nyie Skylux, kwa hiyo tutaweza kupiga picha, kuselfika, kucheza, kuimba, kuruka, mambo mazuri haya.
Aha. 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 Okay, hiyo basi ndio story kutoka kwake sister yetu Vanessa Mdee. Unaweza uka interact naye na ukapata kujua mengi zaidi kumhusu. Ngoma yake ndio hiyo, unaweza ukaipatia support request pia utaicheki kwenye Mseto East Africa Citizen TV.
Yes.
Kumbuka Mseto East Africa Citizen TV saa 10 inapotimia, tazama video kali za Afrika Mashariki. Okay, tumemaliza mtu wangu Mambo Mseto, tukiburudika pia na kinywaji cha Coca-Cola katika Mambo Mseto. Millard Ayo ameweza kukupatia story za Bongo na Vanessa Mdee anamalizia tu kwa kukwambia
Asanteni sana, Mungu awabariki. Tuendelee kusupport muziki mzuri kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. East Africa Massive, au sio?
yeah.
Msisahau kucheki interview yangu, mnaweza kwenda moja kwa moja kwenye page ya Mzazi Mseto East Africa, yani www.youtube.com/Mseto East Africa, au sio?
YouTube. East Africa. Yeah.
Guys, God bless you. Be sure to follow me. Jumamosi tukutane Skylux. Tuva, God bless you. Asante kwa kuwa mdau wa kweli kabisa, yani umetushikilia haswa na tunakushukuru kwa hilo.
Safi sana.
Sawa?
Safi sana.
Poa basi.
Alright, asante kwako pia kwa kusikiliza Mambo Mseto, kwa mchango ambao umetoa kupitia kwenye mtandao wa Twitter mpaka ukafanya tuka trend, yani tuna trend. Asante sana kwa hilo, kwa wote ambao wamechangia kwa njia yoyote ile. Big up sana kwako Mzazi Willy M Tuva kama kawaida, na wote ambao wamefanikisha. Tupatane kesho.